Ya haki za binadamu KHRC imeelezea wasiwasi wake kufuatia kile wanachodai kuwa ni ongezeko la visa vya unyanyasaji na vitisho dhidi ya wanajamii katika maeneo ya Rimula na Mwibona kufuatia operesheni za maafisa wa usalama katika maeneo hayo. KHRC imedai kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu unaendelea, ikitaja kukamatwa kiholela na unyanyasaji wa wakazi na maafisa wa usalama. Tume hiyo imebaini kuwa operesheni hizo zinaonekana kulenga watu walioibua wasiwasi kuhusu shughuli za mgodi wa dhahabu wa Shanta. Kwa mujibu wa KHRC ni kwamba kumekuwa na ripoti za mara kwa mara zikidai kuwa maafisa wa polisi wakishirikiana na raia ambao wamekuwa wakilenga nyumba maalum katika misako hiyo. Shirika hilo linasisitiza kuwa umma una haki kujua ni nini ambacho kinaendelea na ni nani aliyeidhinisha operesheni hizo, chini ya mamlaka gani na sheria gani ambazo zilifuatwa.
Latest wave of attacks has persisted for several days, even though the targeting spans years. These villages have not experienced any known security threat warranting such action.
Disturbingly, community members have consistently raised concerns that those being singled out are individuals who have openly questioned Shanta Gold operations and have actively sought justice through lawful and constitutional means.
Particularly disturbing are consistent reports that security officers have allegedly been accompanied by civilians who identify homes to be visited during these operations. If these allegations are true, serious questions arise about the purpose of the operations and whether state security agencies are being used in a manner that undermines citizens' constitutional rights.
What we have interest in is who are these powerful people in the government who are trying to oppress people who have been questioning the illegal and the irregular mining operations of Shanta Gold.